Konde Boy yuko hapa hapa.
Ne, hayupo international.
Sasa yuko wapi international? Anaimba na nani huyu? Aka kabinti kanaimba vizuri sana kanani?
Chams.
Yes, yuko na Abby Chams. Hakuna tena msanii wa Marekani. Alikomea kuimba na nani yule?
Ni nani alikuwa anaitwa Bob Shmurda. Kwa no international.
Bora Rayvanny kapiga makolabo na yule dada wa Kihindi, kapiga na wale jamaa makolabo international safi Vanny Boy. Diamond kama kuna ukuta kajipiga hivi hapo. Mimi naambia mko hapa mtakuja kuniambia. Singeli to the world iko wapi? To the world iko hapa hapa. Mbagala, Mwananyamala, Ujiji hapa hapa. Akili. Naongea vitu vya kujenga, vya kuishi. Mi sio chawa. Mi sio kizazi cha Instagram. Sijazaliwa kipindi cha Instagram kwenye mziki. Facebook, sijui TikTok vimenikuta. Kwa wewe kizazi umezaliwa juzi, wewe TikTok, wewe Instagram, Facebook, you better stay quiet when I speak. Sababu you know nothing kuhusu game ya mziki. You know nothing. Hujui. Usikae na kasimu kako tukonke ameongea titititi, titititi, titititi. Shut up, you better stay quiet. You know nothing about this game. Na ndio maana hata kwenye kipindi cha Team Diamond, Team Alikiba yalikuwa ni matoto, yani hayajui, yani ukimgusa tu Diamond umegusa kijiji.
Yameamka.
Yameamka, hayajui chochote. Ukimgusa Alikiba yameamka, hayajui chochote. Sasa hivi mko wapi? Timu Kiba haina upinzani, timu Wasafi hakuna upinzani. Mnahamia timu gani sasa hivi? Kwa hiyo
zile timu zilikufa kabisa.
Nani anazungumzia ujinga huo sasa hivi?
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Singeli, angalia sasa hivi Singeli chali. Kwa tunapozungumzia mziki, sizungumzii wimbo fulani wa msanii fulani umeenda umesikika Marekani eti ndio nazungumzia hiyo ndio Bongo Flava. Hiyo ni nyimbo moja. Mimi naongelea mziki ni general. Naongelea Singeli ni general. I'm not talking here about Dulla Makabila. Siko hapa kuzungumzia ngoma ya Dulla Makabila. Huyo ni Dulla Makabila. Naongelea Singeli ni general.
Machali.
Chali. Miezi mitano kadhaa. Miezi mitano kadhaa mwaka jana na nini ilikuwa hot. Lakini Singeli eti Singeli to the world, to the world gani? Sasa hivi hata kwenye event wapi Singeli ikipita watu wamepoa tu hata wacheze. Yaani imerudi kule kule Uswahilini. Kwenye ngoma za Wazalamu zile ndio watu wanacheza huku huku wanatoka majasho. Lakini kwenye ramani ya media Singeli haipo tena. Na 2026 naona hip hop inaanza kuja vizuri. Wasanii wa hip hop wanatoa mangoma sasa hivi. Hip hop back to back. Ushanielewa? Na wasanii wa hip hop endeleeni kutoa mangoma mangoma. 2026 ni mwaka wenu wasanii wa hip hop. Hip hop 2026 imeanza vizuri sana. Vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri huu 2026 ni mwaka wa hip hop.
Nani ambaye ameanza vizuri ambaye huenda kawa ni mfano?
Wako akina Nikki Mbishi wa Calif Jones wametoa na kina Jay Ngoma. Shana mimi nilio mdisi Chidi Benz, shana Kibinda Nkoi, Chidi Kibinda Nkoi imefanya vizuri, umeshanielewa vizuri. Hip hop inafanya vizuri 2020. Kwa hiyo ni wasanii wa hip hop, is your time. Kazeni. Kazeni kweli. Lakini Bongo Flava imestaki. Na nilishazo, unajua mimi watu wengi hawanielewi. Mimi naongeaga natazama mbele. Lakini yule anayeniponda yeye anatazama hapa. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo we are completely, completely different, kwamba yeye kaona hii hapa PTV ndo anaweka ka comment kake. Wakati mimi naongea natazama miaka 5 mbele. Na ndio maana mimi nikiongea kitu kinakuja kutokea. Kwa hiyo tuko tofauti.
Yaani unasema you are just a prophet.
Yes. Na ndio maana nishawahi kusema miaka kibao wakawa wananitukana kwenye tena kipindi hicho nazungumza kwamba Bongo Flava haiwezi kwenda kimataifa. Bongo Flava iko kimataifa. Unajua ni kipindi gani? Kama unakumbuka. Kipindi hicho Wasafi team, ushanielewa, Na timu Kiba, timu Wasafi na timu Kiba ndio zilikuwa yani upinzani ule wa moto kabisa 2015 kama sikosei, si ndio? 2000 yeah, hayati Magufuli ndo anagombea. Unakumbuka huo upinzani huo? Nikaja nikazungumza tena na PTV hapa, Bongo Flava yuko kimataifa, huwezi kwenda watu, wewe ndio hapa hapa Bongo Flava. Nikawa nacheka, iko wapi Bongo Flava? Wasanii wenu wako hapa hapa. Konde Boy yuko hapa hapa.
Hayupo international.
Sasa yuko wapi international? Anaimba na nani? Aka kabinti kanaimba vizuri sana kanani?
Chams.
Yes, yuko na Abby Chams. Hakuna tena msanii wa Marekani. Alikomea kuimba na nani yule?
Nani alikuwa anaitwa Bob Shmurda. Kwa no international.
Bora Rayvanny kapiga makolabo na yule dada wa Kihindi, kapiga na wale jamaa makolabo international safi. Vanny Boy. Keep it up boy, Vanny Boy. Shanaelewa. Diamond anaenda lakini shanaelewa.
Anasuasua.
Ya, yani ilipo kabisa kwamba kama kuna ukuta hivi, kama kajipiga hivi afu Diamond kama kuna ukuta kajipiga hivi afu mimi naambia mko hapa mtakuja kuniambia. Lakini Alikiba ndoto tena kwenda Marekani kutafuta collab haipo. Nani Konde Boy haipo. Sasa semeni, wekeni tena kwa Bongo Flava iko kimataifa. Weka kikomenti chako. Singeli to the world iko wapi? To the world iko hapa hapa. Mbagala, Mwananyamala, Ujiji hapa hapa. Akili. Mimi siongeagi kwa wivu, akili. Si ni ma legendary.
Najua mambo.
Tunajua mambo. Put some respect. When I speak you stay quiet. Naongea sense. Naongea vitu vya kujenga, vya kuishi. Mi sio chawa. Mi sio kizazi cha Instagram. Sijazaliwa kipindi cha Instagram kwenye muziki. Facebook, sio TikTok, vimenikuta. Kwa wewe kizazi umezaliwa juzi, wewe TikTok, wewe Instagram, Facebook, you better stay quiet when I speak. Sababu you know nothing kuhusu game ya muziki. You know nothing. Hujui. Usikae na kasimu kako tukonke ameongea titititi titititi titititi. Shut up, you better stay quiet. You know nothing about this game. Shanaelewa.
Vanny Boy alifanikiwa kuachia video yake ya Toto na imani umeona video ya Toto inafanya vizuri.
Ya, ni bonge ya video. Ya, ukija kwenye swala la video, Rayvanny hajawahi kukosea. Toka nimeanza kumjua toka akiwa WCB hajawahi kufanya video mbaya, hajawahi kufanya video chini ya kiwango. Shanaelewa. Kwa hiyo nampa maua yake, na pia siwezi kumnyima maua Director Ken, sababu Director Ken mimi nimefanya naye video ya Konki na Rayvanny usiku, tulianza saa 2 usiku mpaka alfajiri. Kwa hiyo najua ufanyakazi wa Director Ken ambavyo yuko serious. Na hata ukiangalia kwenye Konki na Rayvanny ile ni setup ya sehemu moja. Mafundi wanatengeneza furniture, wanakata mbao, yani vitu vyote mlikuwa mnaona pale, mafundi seremala wamekaa pale, wanakata mbao, wanaweka taa, wanafanya nini. Yani ilikuwa ni kwenye lihoro. Lakini Konki mlivyoiona na Rayvanny ndio iko hivyo. Ile ilikuwa ni kwa hall. Gari ikaingizwa ile gari mnaona kama nani Queen Darleen kakaa kwa juu pale, Rayvanny kakaa kwa juu, ile gari ikaingizwa. Kwa hiyo ni ukumbi lihoro hivi. Lakini angalia video ya Konki ilivyotoka. Yani director anaenda kushoot video na ana mafundi seremala, ana mafundi umeme. Kwa hiyo setup yani wa mbao wakimaliza mafundi seremala, kama kuna taa zinatakiwa wiring inafanyika pale pale. Sherehe. Kwa hiyo namwamini director Ken toka ameanza na yeye hajawahi kupoa. Hajawahi kufanya kazi mbovu. Nampa maua yake, na pia Rayvanny hajawahi kufanya kazi mbovu. Wote nawapa maua yao, na pia maua zaidi nawapa kwenye kutangaza mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni moja ya kutangaza utalii wa taifa letu, na tunatakiwa tutangaze utalii wa taifa letu. Japokuwa kuna watu wanapigaga pesa kwa njia ya kujifanya wanatangaza utalii, alafu wasanii hawapati hiyo stahiki.
Umenielewa vizuri? Kuna watu wanatengeneza bajeti zao za ujanja ujanja kwenye za utalii, alafu wanakula, wakati hiyo pesa walitakiwa wagewe wasanii ambao wanatanga. Umeshanielewa vizuri? Na ndio maana tunashangaa kwenye viwanja vikubwa vya mpira Ulaya, unakuta Visit Rwanda, sijui Visit, yani unaona mataifa yanavyotangaza utalii wao. Kwa ni lazima Wizara ya Utalii kusupport video kama ya Rayvanny kwa namna yoyote ile, dunia nzima ione, yani kwamba Rayvanny na Director Ken wamefanya kitu kikubwa. Sasa wewe Wizara ya Utalii una perform nini pale?
Lazima wizara iangalie.
Kwa sababu hawa wamefanya kitu. Kama serikali, Wizara ya Utalii, mna support nini kwenye hili alilolifanya Rayvanny na Director Ken? Lazima tuwe tunazungumza ukweli.
Angalia Vanny Boy yuko juu ya mlima kabisa, chini anaonekana mawingu.
Inabidi agewe matangazo na Wizara ya Utalii, agewe media tu wa vyombo vya habari vyote kuzungumzia mlima Kilimanjaro, hata na namna kwamba kupanda mlima Kilimanjaro kwa mtalii ni shilingi ngapi, Mtanzania ni shilingi ngapi, agewe hiyo tu. Hiyo ndio maana ya kusupport sanaa kama serikali. Sio, mshanielewa vizuri? Msanii anapofanya kitu, serikali lazima iweke mkono wake pale. Nchi zote duniani zinafanikiwa kwenye nyanja tofauti tofauti kwa sababu msanii na serikali inakuwa ni kitu hiki. Sasa video kama hii, Wizara ya Utalii ifanye kitu kwa Rayvanny na Director Ken. Simaanishi kuwapa shukrani, wapongeze ndio, lakini mwite Rayvanny, bwana, tunaandaa tour Wizara ya Utalii kwenye vyombo vya habari vyote, video ichezwe sana vyombo vya habari vyote.
Toto hiyo.
Yeah. Alafu Rayvanny media tu azungumze kwenye interview na nini, Chanel mara kwa mara hivyo Chanel. Kwa hiyo all in all, Vanny Boy, you did, you done it my boy. Director Ken amefanya kikubwa, big up, salute.
Sawa. Ukiangalia tangu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ianze, mwanamuziki pekee ambaye alifanikiwa kupata tuzo ya BET na alipata kama msanii chipukizi ni Rayvanny peke yake. Wasanii waliobaki hawa, japo wengine wanafanya vizuri, lakini mpaka sasa hawajawahi kufanikiwa kupata tuzo ya BET. Bado Rayvanny anayo kama msanii chipukizi. Nini kinachangia wasanii kutonyakua tuzo kubwa kama BET na Grammy?
Udokozi, uwizi, kiki zimekuwa nyingi kuliko kufanya muziki mzuri. Kukopi na kupesti kumekuwa kwingi. Nigeria wakija na biti fulani, nyinyi kazi yenu ni kuiga. Mapiano yakija, nyinyi ni kuiga. Sasa Tanzania hapa mziki hata wa dance wanaiga wapi? Sio Kongo. Sasa bendi zote za hapa Tanzania wanaiga wapi? Kongo. Alafu leo ni uje uniambie wasanii wa mziki wa dance hapa wakashindana na Fally Ipupa na Koffi Olomide kwenye tuzo za kimataifa, inawezekana? Wakati nyinyi ni waigaji. Kija Bongo Flava inaiga Nigeria, inaiga South Africa. Nyinyi ni waigaji, ni fake, ni udokozi na wizi. Na nilishasema na narudia tena, mpaka naingia mochwari. So unakumbuka zamani nishawahi kuongea Bongo Flava inza kimataifa, wakawa wanasema wewe ndio utabaki hapa hapo. Unakumbuka comment zao? Sasa hivi mbona wanakubali? Si niliongeaga miaka kibao, unakumbuka? Miaka kibao kwamba Bongo Flava haiwezi kwenda international.
Watu na comment ah, Konki bwana, sio hivyo bwana.
Ya, kwa sababu unajua wana kile kihelehele. Unajua ni sawa sawa na mashabiki wa Simba na Yanga. Mimi ni Simba damu, lakini Simba hatufanyi vizuri, nasema hatufanyi vizuri, kocha ni mbovu kama ni mbovu. Kama ni kocha bora mzuri, nasema kocha ni mzuri, wachezaji ni wabovu. Kama wachezaji ni wazuri, kocha ni mbovu, najua kwa sababu mpira mimi nakujua. Utaniambia nini kuhusu mpira wewe? Mimi timu yangu hivi ikiwa inacheza tu hivi natazama hivi. Nikiangalia tu ndani ya dakika 15 za mwanzo, najua hapa kuna kupigwa au hapa tunalinda vizungu. Unajua mpira unachezwa dakika 15 15 kwa majinga ambao hajui, ngoja nieleweshe. Mpira ni dakika 90, lakini wago unachezwa dakika 15 15. Kwa hiyo mnaweza mkaanza tukipenga cha kwanza hivi. Unashangaa kuna timu inashambulia, afu ile timu nyingine inashambulia inarudi nyuma, inaweka ukuta.
Kwa hiyo inakuwa kuhakikisha tusifungwe ndani ya dakika 15. Alafu hesabu baada ya si hao wanashambulia, baada ya dakika 15 unaona wale walikuwa wanashambulia hawa jamaa sasa Wanaamka sasa, wanaanza tena mpera mpera na wao dakika ngapi?
wanaamka.
Zile 15 tena hawa makocha huko unajua wanasoma mchezo. 15 nimezuia nisifungwe, sasa ngoja niwapeleke hao walikuwa wanacheza mfumo huu. Sasa wenyewe sasa ndio mpira. Sasa unakuta shabiki la hapa Bongo, timu inashambulia mwanzo, hawapiga. Unaona sijui alijui kwamba umerudi nyuma. Wanausoma mchezo wa haya mashambulizi. Na ndio maana hata vita kabisa hii kama Ukraine na Urusi inachezwa kwa mahesabu, kuotea na mfumo. Sasa watu hawajui mpira. Simba mbovu linang'ang'ana tu, Simba vizuri, Simba tuko vizuri. Refa akatuonea, kakuonea wapi? Hujui mpira.
Okay.
Na ndio maana mashabiki mengi hapa, mchezaji hata wa Simba au Yanga, mfungaji wao asipofunga magoli mechi mbili, kocha mtoe huyo, kisa hajafunga. Hayajui huyu anafunga kwa sababu nyuma kuna nani? Kuna mlishaji. Yule mnaona kama Mayele kipindi gani anafunga, kuna watu wawili nyuma huko.
Inabidi wamsupport, wampe mpira.
Sio inabidi, yani walishaji, bila wao yule afungi.
Ndio wao wazoa pasi.
Sasa
Mpe mwamba yupo.
Sasa unakuta huyo anayemlishaga Mayele hajafunga mechi hii, kumbe yule anayemlishaga Mayele ni injury,
Majeruhi huyo.
Majeruhi. Kwa Mayele kakosa mtu wa kufa nini? Wa kumlisha. Mayele kachoka, Mayele ana lolote. Mechi ya tatu hayajui. Na ndio maana mashabiki hapa Tanzania yenyewe yanaangaliaga mfungaji tu, hayajui mlishaji. Na ndio maana wataalamu wa mpira wanakwambia timu ni kuanzia golikipa mpaka ule mfungaji, yani ndio timu. Na ndio maana kuna engine ya timu.
Engine.
Kuna wale wa mbele wawili na hapa wawili wa nyuma. Yaani hawa wawili hapa ndio wanaifanya beki iwe free kucheza. Bila hawa beki inapasuka. Na pale mbele kuna wale wawili wa kulisha. Ndio yule mbele anafanya nini? Anafunga. Kuna forward midfield, unanielewa? Kuna defense midfield. Yaani ma midfield wazuiaji na midfield washambuliaji. Sasa ukiwa na midfield washambuliaji wazuri, ndio huyo Mayele anafunga au Ronaldo ndio anafunga au Messi ndio anafunga. Hawa midfield wa defense wazuiaji. Kwa hiyo wakizuia, beki yenyewe inacheza na goalkeeper anacheza akiwa free. Ushaelewa sasa? Na ndio maana hata kwenye kipindi cha Team Diamond, timu wa Alikiba yalikuwa ni matoto, yani hayajui, yani ukimgusa tu Diamond umegusa kijiji.
Yameamka.
Yameamka, hayajui chochote. Ukimgusa Alikiba yameamka, hayajui chochote. Sasa hivi mko wapi? Timu Kiba haina upinzani, timu Wasafi hakuna upinzani. Mnahamia timu gani sasa? Kwa hiyo
zile timu zilikufa kabisa.
Nani anazungumzia ujinga huo sasa hivi?
Kwa kumalizia, mwaka jana Rayvanny alipiga show nyingi sana za international na imani uliona alienda Dubai kakiwasha, alienda Ufaransa kakiwasha. Umegundua labda yupo kwenye nafasi gani kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania? Maana alishawahi kuzungumza kwamba yeye sio tena wa hapa, yeye ni global way, yeye ni big artist. Hii neno lako la mwisho kuhusu hilo.
Rayvanny East Africa kashamaliza. Na focus yake ni nzuri kwamba East Africa inajulikana yote. Afrika Mashariki na Kati inajulikana. Sasa hebu nguvu kubwa zaidi ni niende kule. Nafikiri ni malengo mazuri na ni mipango mizuri na atafanikiwa.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.